Mziki wetu umekuwa kwa kiasi fulani Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini kuwa kuna ile yani sehemu tu ambayo ni ndogo ya Bongo Flava kwenda global. Yani ukiniuliza mimi na kwenye sekta mbalimbali nayofanya kazi, yani ni step ndogo tu ambayo tumefikia kwamba wasanii wetu wamejitahidi sana. Hii ni element moja ya kusogeza Bongo Flava, not even kusogeza, kuipenetrate iende global. Kama mlivyosikia Trace, channel ya Trace inaonekana kwenye nchi 138 na kwenye nchi vile vile ambazo zinakubali Bongo Flava. Manake mziki wetu sana sana unaweza kupenetrate kwenye sehemu tofauti tofauti kama Caribbean, Jamaica, South America, Brazil and stuff like that. Then ipenetrate pia kwenye upande wa US, France na vile vile. Kwa hiyo kwanza kuwa na category ya Bongo Flava ambayo inasimama yenyewe inaweza kuita wasanii wengine wengi waweze kuja kwenye hiyo category ya nomination, lakini vile vile journey nzima ambayo itafanyika kuanzia sasa hivi mpaka February itakuwa ina highlight kwamba yani Trace Awards inafanyika Zanzibar. Zanzibar ni mziki gani ambaye inajulikana zaidi kwenye upande wa Tanzania? Ni Bongo Flava. Kwa hiyo inasogeza, yani naweza kusema kwa percent 80 Bongo Flava kwenda global itakuwa kwa ujumla. Na ukumbuke kwanza kwenye nominations zingine bado wasanii wetu wataingia, lakini pia hiyo ya Bongo Flava inaipa nafasi zaidi kwanza genre yetu kutambulika. Kama mnavyojua, Trace Music Awards ikiendaga kwenye nchi fulani inatamka kwamba kuna category ya Rwanda. Kwa hiyo naturally walivyokuja Tanzania ilikuwa inakuwa ni category ya Tanzania, lakini during negotiation na minister tukaona kabisa hapana, we want to amplify Bongo Flava as its own. Ukisema Tanzania, we're not amplifying genre. So they were kind enough to, yani for the first time, kuipa category ya genre, not just nchi, ya genre ambayo ni ya Bongo Flava. So yes, itakuwa ni genre ya Bongo Flava ambayo female na male wanaingia, lakini kukumbushia kwenye categories zingine za nominations pia kuna chances zao kuingia.